Vya kimaisha, vizuizi vya kumtumikia Mungu. Ni muhimu kujitiisha ili kuimarisha hali za kiroho, ili kuweza kuwa na ushindi dhidi ya vikwazo na vizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini tunazungumza hivyo? Tunazungumza hivyo kwa sababu mtu anayemwamini Yesu anatakiwa awe na ushindi, ushindi kwa kule kumjua Bwana. Lazima anatakiwa awe na ushindi kwa kule kumjua Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni hali ya Mkristo ambayo inahitajika awe nayo, awe na ushindi. Nikisema ushindi ni kwa sababu kuna ushindani. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu kuna ushindani. Nikisema vikwazo ni kwa sababu kuna vikwazo. Kwa hiyo njia kama hii ya kumfuata Mungu si kwamba ni njia isiyo na vikwazo, si kama ni njia haina ushindani, ni njia yenye ushindani. Na kama Mkristo inakupasa, inakubidi uweze kujua utaratibu huu wa kufunga. Kufunga ni kifaa. Kufunga ni kifaa. Hebu ongeza sauti kidogo kwa namna fulani. Kufunga ni kifaa. Sasa nikisema kifaa, unatakiwa uende ndani zaidi ili ujue kifaa ni kitu gani. Ukiona simu ni kifaa ambacho tunaweza kupata mawasiliano nacho. Ukiwa na pasi nyumbani ni kifaa. Kwa hiyo kufunga ni kifaa. Haleluya, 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 haleluya. Na nilitangulia kuzungumza na kusema kwamba katika maisha, punguza kidogo nani, katika maisha ya Wakristo wengi wa sasa, kifaa hiki cha kufunga kimeachwa, na si kuachwa tu, kimesauliwa kabisa. Lakini ni kifaa ambacho ni cha muhimu, ni cha msingi mkubwa kabisa katika kanisa. Hebu fikiri kama vile kifaa kama pasi, nichukulie kama mfano, kifaa kama pasi nyumbani, ukawa na pasi ukafua nguo, lakini hunyooshi nguo. Unajua kuna matatizo makubwa sana yatatokea, kwa sababu si nguo zote ambazo utafua na zikanyooka. Kuna nguo ambazo utafua utakuta kwamba zinajikunja, lakini ukitumia kifaa pasi, unaona kabisa ukipitisha ile pasi inanyooka, inakaa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na unajua unapoweza kutumia hiki kifaa tunachozungumza cha kufunga, ndicho kinachoweza kukufikisha kufikia mahali ambapo unaweza kupata majibu mengi ya maombi na kutambua pia kwamba maombi yako yamejibiwa. Ukitumia kifaa hiki cha kufunga, maombi yako mengi yatakuwa yanaweza kujibiwa na ukajua kwamba yamejibiwa kwa kutumia kifaa hiki kufunga. Na haitoshi tu kufunga, kwamba kufunga ni inatosha, lakini huko kufunga kuna kusukuma, kuna kupeleka hadi ufike kuwa na uwezo wa kumwabudu Mungu.
Kufika mahali unaweza ukamwabudu. Unajua iko hivi, tunapokuja kanisani mara nyingi tunasema tunakuja kuabudu, lakini si watu wengi wanaoweza kumwabudu Mungu, hata kama wanakuja kanisani, hata kama wanaitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wanakuja makanisani na lengo ni kumwabudu nani? Lengo ni kumwabudu Mungu. Lakini wengi wa watu hawafiki kuweza kumwabudu Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu iko namna fulani kifaa hiki tunachokizungumza, kifaa cha kufunga, kinaweza kikawa ni kifaa kilichowekwa pembeni, kifaa ambacho hakitiliwi maanani katika maisha ya sasa ya Wakristo wengi. Ili uweze kufika mahali sasa unaweza kuabudu. Unajua, unapoabudu unajitiisha. Unafika mahali unakuwa na uwezo wa kujitiisha kwa Mungu. Kujitiisha kwa Mungu. Mtu mwingine anaweza akakazana akajitiisha kwa wachungaji, akajitiisha kwenye kanisa, akajitiisha. Kujitiisha kwa Mungu. Ukifika mahali unaweza ukaabudu, ni dhahiri ya kwamba utaweza kufika mahali ambapo utakuwa unajitiisha kwa Mungu katika hali ya kujinyenyekesha. Yaani kunyenyekea. Nikisema kujitiisha ni kwa sababu kuna aina ya unyenyekevu unakuwa ndani yako. Unajua kuna unyenyekevu fulani unaingia hapo, unajitiisha kwa kunyenyekea. Yaani unajua unayemnyenyekea si unamnyenyekea kwa sababu unamuogopa, unamnyenyekea kwa sababu unampenda na ungependa aone kwamba unanyenyekea katika ile namna anayopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na tuelewe hili kwamba hatuwezi kumsababisha pia Mungu kutupenda zaidi, kwani amekwisha kutupenda kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwamba katika swala kama hili la kufunga, sio kwa sababu utampendeza Mungu zaidi, kwa sababu hakuna upendo zaidi ya kule ambao Mungu tayari amekwisha kufanya. Mungu ametupenda akagharimika kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatufungi ili kwamba kumfanya Mungu atupende. Upendo umeshafika mahali pake pa Mungu kumtoa mwanae akafa kwa ajili yetu. Huo ni upendo ambao ni wa ajabu, ambao tunatakiwa tuendelee kushangaa siku zote na kuthamini siku zote. Au kwa namna nyingine tunasema hatuwezi kufunga ili kumgiribu Mungu, kumgiribu. Unajua kumgiribu kwamba kuna namna fulani mtu anasema nimefunga, sijui nimefanya vile, sijui na nini, lakini bado Mungu hajanijibu. Hatuwezi kufunga ili kumgiribu Mungu. No, hapana. Yaani kwamba hali ile ya kufunga ni matokeo tu ambayo Mungu anaweza akafanya jinsi aonavyo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tusaidie, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema, Bwana, hili jambo nimeliombea, hili jambo nimefunga mpaka siku 40. Wengine wanasemaga hivyo, nimefunga siku 21. Naona? Kwa hiyo wanataka kutumia kufunga kama vile kumfanya Mungu alazimike. Kumfanya Mungu alazimike. Huwezi kumlazimisha Mungu kwa sababu unafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kufunga kunatakiwa kuwe ni tabia. Kufunga kunatakiwa kuwe ni tabia. Nisikilize mtu wa Mungu, kama ni wewe ni mtu unajua Mungu amekuokoa, Mungu umemjua kwa roho yako, umemjua kwa moyo wako, kufunga iwe ni tabia au desturi.
Desturi. Ni kitu cha mara kwa mara. Haleluya, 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 haleluya! Ni kitu cha mara kwa mara, na hii ikusaidie usiwe unafunga vipindi ambavyo ni vipindi vile unavyoona kwamba una mikasa, una mambo mazito yaliyokujia, una mambo fulani, ndio unasema tu ndio vipindi hivyo na nikafanya nini, nikafunga. Wengine wakiwa kwenye aina ya mapito ndio yanakumbukaga kufunga, tena ni bahati kwa hao. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao ni bahati kufika kwamba hata wakati wakiwa kwenye mambo yao mazito watakumbuka kufunga. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Kanisa la sasa, kanisa la leo, mtu kufika mahali anaweza akafunga, sijui niseme ni bahati au sijui niseme ni kitu gani, lakini imekuwa hata vigumu kwa watu ambao wana matatizo, wanayejua kabisa kama ni matatizo ya kifamilia. Kuna matatizo makubwa kwenye familia. Mtu anaweza kakuta ana matatizo kwenye familia, matatizo makubwa tu yanajulikana, matatizo yanahusu watoto, watoto hawako sawa, hawaendi sawa na Mungu, hawampendezi Mungu, wanazo njia zilizoenda vibaya,